Turudie sauti za Kiswahili, na hiyo ni kazi ya kidato cha kwanza. Na maswali haya yote ni ya mtihani wa mwisho KCSE. Taja sauti mbili zinazotamkiwa midomoni: ma, pa, ba, wa. Na kumbuka, ukiandika sauti katika lugha ya Kiswahili mtihani utafanya karatasi ya pili. Utakuwa umeandika herufi hizo kwa herufi ndogo na umeziweka ndani ya mshazari. Iwapo kuweka ndani ya mshazari ulikuwa unakosa kwa sababu uko kidato cha tatu. Sielewi vile maswali haya ya sauti upate chochote. Mwaka wa 2008, eleza tofauti kati ya sauti za na da. Za ni kikwamizo. Wakati unagawa au konsonanti zinawekwa katika makundi. Kundi moja ni kikwamizo, za. Da ni kipasuo. 2009, tambua sauti ambazo si za ufizi katika sauti hizi: ma, ta, na, za, gha. Kwa hivyo hapo sauti ambazo si za ufizi, hata ukitamka unajua ufizi ni baada tu ya meno. Ma, gha, haziko kwa ufizi. Ta ni ya ufizi, na ni ya ufizi. Unasikia hata ulimi unaguza ufizi. Za ni ya ufizi. Alafu kuna wale ambao walikuwa na bashiri bashiri. Bashiri bashiri pale una guess, unaandika zote. Ujaribu wakati mwingine. Iwapo umeambiwa unaona alama ni moja, unajua ni moja au mbili. Ukiandika zaidi ya hapo zote umekosa. Kataa kufuata maagizo. 2010, taja na utofautishe vipasuo vya ufizi. Kwanza, kipasuo cha kwanza cha ufizi ni ta. Ta si guna, yaani ni hafifu au ni chepesi. Ukisema tu si guna ni sawa. Da ni guna au ni nzito. Inasababisha ule msepetuko wa nyuzi za sauti wakati unatamka. 2011, kunatoa mfano mmoja wa sauti zifuatazo: kiyeyusho ya, wa, kimadede ra. 2012, andika vitamko vyenye sifa zifuatazo. Irabu ya mbele wastani. Unapaswa kuchora irabu vile nilikufunza. E. E ni ya mbele wastani. Pili, kipasuo guna cha kakalaini. Ga. Ga. 2013, eleza maana ya sauti mwambatano. Ni sauti ambazo huundwa kwa konsonanti mbili au tatu zinazotamkwa kama sauti moja. Au ukisema ni konsonanti mbili au ni mfuatano wa konsonanti mbili au tatu zikitamkwa kama sauti moja. Nakupa tu. Kama nda katika tenda, au nwa katika shonwa, swa katika naswa, nza katika mwanzo, zwa katika tunzwa, ndwa katika undwa. Kwa hivyo ni mfuatano wa konsonanti mbili au tatu zinazotamkwa kama sauti moja. 2014, andika sifa mbili za sauti ifuatayo. Da. Da ni sauti guna. Pia ni kikwamizo. Au pia unasema dha ni sauti ya wapi? Ya meno. Lakini kwa nataka uandike kikwamizo tu na guna peke yake. 2015, andika sauti zenye sifa zifuatazo. Nazali ya kakalaini. Ukisikia tu nazali unajua kuwa ina wakati unatamka inatamkiwa puani. Nga. Nga. Nga ambayo inapatikana katika ng'arisha, mang'amung'amu. Yaani hapo unaandika tu herufi hiyo nga peke yake. Nga ya ile kama ile ya ng'ombe pia. Pili, kikwamizo guna cha mdomo na meno. Fa. Va, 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 sifa. Va.
Va. Hata ukitamka va, unaona tayari mdomo wa chini na meno. Va, vaa nguo. Irabu ya nyuma wastani o, o. Kiyeyusho cha kaka ngumu ya, ya. Unajua viyeyusho ni viwili, wa au ya, na unaanza kuandika da hapo. Sasa unaandika za nini? Viyeyusho ni viwili, ya au wa. Lakini hapa nilikuwa nataka si kiyeyusho tu cha kaka ngumu, ya, yai. 2017, andika tofauti kati ya sauti zifuatazo: ng'a na gha. Ng'a ni nazali au unaweza kuita king'ong'o, si unajua inatamkiwa hapa kwa pua hapa. Ilali gha ni kikwamizo. Va na fa. Va ni guna, yaani inasababisha kule msepetuko au kutetemeka kwa nyuzi za sauti wakati unatemka, ni nzito va. Kisha kuna fa, fa, fa si guna au isoguna, ni nyepesi, ni hafifu fa. Kisha kuna ra na la. Hapa sikuwa nategemea utakosa. Ra ni kimadede, kimadede. Unaona swali hili limerudiwa. Kisha la ni kitambaza. Ra ni kimadede, ilhali la ni kitambaza. Ma na na. Ma ni ya midomoni. Ma, ma, ma. Kisha na unajua ni ya ufizini. Na, na, na kwa ufizi au unaweza kusema masine. Ni ya pale kwenye masineni. Andika neno lenye muundo ufuatao. Irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Hapa ndio watu walikuwa wanaandikia majina. Hao watu unapaswa kuwatia viboko. Ulikuwa unaniandikia jina la mtu kama Sara. Sijui kwa nini ulikuwa unaniandikia jina. Umeambiwa lazima iwe irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Afya, enda, anza, ibra, upwa, uzwa, anga, igwa. Pia kuna swali linapaswa kuongezea pale, andika sauti zenye sifa zifuatazo. 2018. Kipasuo guna cha mdomoni ba, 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 ba. Kipasuo guna cha mdomoni ni ba. Irabu ya kati chini, ukisikia tu ya chini a. Mtihani ulikuwa rahisi.